Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naam, waligani ndugu mpenzi mtazamaji wa Middle Simba. Once again niko on air. Watu wengi walikuwa wamezoea kunisikiliza nikiwa behind the MIC, lakini leo hii nadhani kwa mara ya pili mnaniona nikiwa mbele ya kamera. So mwambie rafiki yako, jirani yako, dada yako, shangazi yako, mchumba, mchepuko, nani, mwambie Middle Simba muda huu yuko on air, na siku mwenyewe niko na atajitambulisha mwenyewe anaitwa nani. Ni mbunifu wa mavazi kutoka Konde Gang. Habari yako bro?
Safi vipi bro?
Jitambulishe kwa wasiokufahamu, unaitwa nani? Unatokea wapi? Kazi yako kubwa unaifanya ni nini?
Yeah, naitwa Experience almaarufu kama Jay Stylist. Natokea Kagera, lakini kazi zangu nafanyia hapa Dar es Salaam, nipo Kawe, ofisi zangu zipo. Yeah.
Unafanyia Kawe.
Yeah.
Okay, Jay, kwa nini ilikuwa ni masuala ya mavazi hakikuwa kitu kingine chochote kile? Why mavazi?
Kwenye upande wa mavazi, mimi mavazi nimeanza nikiwa bado mdogo. I think nilikuja kutambua kwamba kwenye upande wa mavazi na fix nilikuwa primary. Primary nilikuwa napenda sana kuandaa mashindano ya umisi. Nilikuwa nina kwenye hizo sherehe sijui za la saba, nilikuwaga nafanya kitendo kimoja, natafuta wadada, navalisha kuna nguo za kiasili. Nikiongelea nguo za kiasili wenzangu wanaelewa, kuna yale kuna magamba ya ndizi ya nini.
Za kitambo hiyo. Okay, sawa.
Kwa hiyo nawavalisha. Alafu anapita kama walimbwende. Lakini yoyote nilikuwa naifanya hasa kwenye kila sherehe ya darasa la saba kwa wenzangu wakubwa zangu waliokuwa wanamaliza. Vivyo hivyo nimeenda olevo, hicho kitu nimekifanya pia nikiwa olevo, lakini nilibadilika kidogo. Nilianza kuwafunga vitenge na wanaume. Wanaume nawafunga kitenge kwa chini kama alafu juu nilikuwa napenda kwa design na vest.
Okay.
Nikatoka hapo, hiyo haikunipa njia ya kusema kwamba naweza. Ikanipa kwamba yani wengi walikuwa wanachukulia utoto kwamba nacheza, wengine wanadharau wanaona huyu kitu anachokifanya huyu. Yani wengi walikuwa wana comment tofauti tofauti. Lakini mimi kipaji changu kimekuja kutambulika, yani nikuja kujiona na kipaji zaidi nilivyoingia chuo, kwa sababu chuo nimesomea Tabora TPSC utumishi.
Okay.
Kwa hiyo mimi nilivyokuwa chuo, kitu cha kwanza nilikuwa mara ya kwanza kutambua nimemvalisha, kuna msanii mdogo mchanga wa Tabora, nimemvalisha kwenye video yake. Nilipomvalisha kwenye video yake nikaona mbona na idea anaweza kufanya kitu kwenye upande wa mavazi. Kipindi hicho nilikuwa sijui kushona kabisa yani. Lakini kwenye kumdesign mtu nilikuwa naweza kwamba hapa tufanye hiki, hapa tufanye hiki.
Okay.
Sometimes naenda hata kwa mafundi nachukua idea, lakini nilikuwa siwezi kushona, lakini nachukua idea za mafundi, yani nampelekea idea yangu, yeye anashona kitu changu, akikosea ambia hapa kosea, hapa tufanye hivi. Nilivyotoka pale nikaanza kwenda kwenye photoshoot, kamtafuta kameramani wangu kabisa. Akipata tenda photoshoot naambia da, mimi na mtu wangu wa stylist anafanya mambo ya mavazi, kwa hiyo kama vipi tumcheki twende naye. Hapo nafanya bure kabisa, niko chuo. Kwa nilivyoona ngaona mbona hii imekuwa serious, kwa sababu alikuwa atoki bila kuniambia. Kaona kujiendeleza zaidi, bana ngoja haya mambo ya chuo, nikimaliza chuo nijifunze kushona. Ila baadaye ngaona tachelewa. Ikabidi nipo chuo natenga muda wangu kidogo. Naenda kwa mafundi, nashona narudi, nashona narudi. Wezamini nakuja kumaliza chuo kwenye gradu ya tunamaliza. Mimi ndo niliwavalisha kuanzia design wanawake nimewachagulia mi design, wanaume pia nimewavalisha mimi nguo design nimetoa mimi, wametumia fundi ambaye nilikuwa nafanya naye kazi.
Okay.
So kuanzia hapo ndo kaona kitu inabidi nikiendeleze.
Okay. Bila shaka umemsikiliza vizuri Jay, safari yake ya kuwa designer ilianzia huko kitambo hicho, so tangu mdogo.
Yeah.
Okay, tuje sasa kwenye swala ambalo nadhani watu wengi wanatamani kulisikiliza hapa.
Ni nguo ambayo umemdesignia nani Harmonize. Umeweka vijiko pamoja na visu pamoja na uma na vitu vingine. Kwa nini ilikuwa hivyo? Hebu tuambie kwanza, historia ilikuwaje? Nani alikuja na idea? Idea ilikuwa ni ya kwako au Harmonize alikuletea hiyo idea au ilikuwaje kuwaje? Hebu tujuze kidogo.
Nakumbuka ilikuwa tumetoka Zanzibar, tulikuwa tumetoka kufanya project ya Angela.
Angela. Okay.
Harmonize tulimwacha kule. Baadaye pia alivyorudi akaniambia, da, je, kuna vazi nalihitaji, vazi la kitofauti lolote ambalo unaweza kuona kwamba ukilibuni mwenyewe linaweza likakupa nafasi, likakupeleka sehemu kidogo, lakini liwe sio umeenda Google, sijui umeenda wapi, no, wewe nitafutie vazi lolote ambalo unaweza kudesign ambalo wewe kwako unaona ni la kitofauti, afu nipe bajeti yake.
Mm. Mm.
Kwa kuwa nilikuwa nimetoka Zanzibar, ikawa vigumu mimi kufanya hicho kitu kwa sababu nilifikiria mbona nguo zote sawa,
Okay. Mm. Mm.
nguo hata useme kudesign utaona utafanya, kwa sababu kipindi hicho nilikuwa nafikiria nimshone Bwanga, Bwanga amevaa sana, nishone design gani ambayo mwenyewe kanipa kama challenge kwamba ya kitofauti.
Mm.
Haikuishia hapo, akanipa kazi. Kazi, kuna nguo ambazo ilibidi nimshone yeye na Enjo.
Mm.
Nilivyomshonea nikaboronga, nikafanya vizuri, lakini yeye kwake akupendezewa na hivyo, na alikuwa ametoa gharama nyingi, alikuwa amenipa kiasi kikubwa cha hela.
Ah, okay. Kama shilingi ngapi? Hebu tupe.
Nilikuwa nakumbuka ilikuwa 900,000, alinipaga 900,000. Na nilimwambia material zilikuwa ni nguo tatu, zilikuwa nguo tatu.
900,000 nguo mbili. Zilikuwa nguo tatu.
Na alinipa 900,000.
Hiyo 900,000 inakuwa ni ya nini?
Mimi nilichomwambia, nimwambia sasa bro, mimi hapa nitakufanyia tu ya material. Nipe tu ya material nikanunue material nikatengeneze nguo. Umesikia? Lakini mimi akaniambia no, wewe ni kijana, siwezi kukupa hela ya material.
Ah.
Wewe nitajie bajeti yako mpaka kazi inaisha, iwe kazi nzuri.
Mm.
Nikamwambia nipe tu laki ngapi? 900,000 itanitosha. Akanitumia hiyo hela, nikaenda nikatengeneza kazi alivyokuwa anataka, haikuwa hivyo.
Kwa kaboronga.
Nikaboronga, akaniita ofisini.
Mm.
Nakumbuka ilikuwa inakaribia sikukuu ya wanawake, akaniita ofisini, akaniambia je, hapa umetia matope.
Mm.
Lakini hata kama umetia matope, utii kwangu mimi matope ni wewe. Kwa sababu watu wengi sasa washaanza kukufuatilia.
Mm.
Wewe cha kufanya hapo umejitia wewe mwenyewe matope.
Mm. Mm.
Hilo ndo sentence aliyoniambia. Kaniambia kama unatumia akili, hicho kitu nilichokuambia utaenda ukisikiliza, kwa sababu mimi sina shida na hela. Hela si nimekulipa ndio. Na hiyo kazi ulioniletea ni kazi ya kawaida sana. Na hilo ambao umeniambia na kazi hiyo niliyokupa la kawaida sana.
Mm.
Kutoka pale nikaenda ofisini na stress. Sasa hapo nafanyaje? Na shanipa hiyo deal ya vazi.
Mm.
Kachukulia masiara bana. Huyo hamna deal yote atakayonipa tena hapa. Nafika nyumbani tena anatumia text. Oya, lile vazi langu nilikwambia uandae, ushaliandaa. Ushapata idea hilo vazi la kitofauti.
Vazi la kitofauti ambalo hujaenda Google, hujafanya nini.
Yaani nitumie kichwa changu.
Okay, sawa. Mm.
Da. Nakumbuka nimetoka hapo nikaona bana, ili ufanye kitu kizuri, hata kama nilikuwa na idea ya mavazi kwa sababu ilikuwa sio mara ya kwanza. Kuna vazi moja nilimtengenezea aliyeshinda Miss Nigeria, halinikubali. Ile pia ilikuwa idea yangu. Kwa akafikiria, huyu jamaa anaweza kawa na kitu, wewe ngoja nimpe kama challenge kidogo. Ila na mimi nikafikiria, mimi nikifanyaga kazi, ninaamini ukifanya kitu peke yako huwezi kufanya kitu kikubwa kikaenda.
Mm.
Kwa sababu mimi nilikuwa na team, nina watu na watu wangu wako karibu. Yaani nikipata kwa mfano deal ya kudesign kitu, na watu wangu nikamwambia tukae chini tuangalie idea gani tufanye. Nikamtafuta kwa sababu nilikuwa nimechoka na kazi, nikampigia kuna dada mmoja alikuwa anaitwa Koni. Nilivyompigia yule dada nikamwambia da, mimi kichwa saizi kinauma. Amo kanambia hiki na hiki na hiki nifanye. Hivyo nafikiria idea gani ambayo mimi tunaweza tukafanya kama timu, kwa sababu huyo alikuwa timu yangu kuanzia project ya Angela.
Mm.
Project yote ya Angela nilikuwa nafanya kwenye upande wa accessory. So nilivyompigia simu akanipa idea. Je, idea gani tufanye? Nikamwambia wewe mtulia. Kuna na brother wangu aga anafanya naye kazi anaitwa Nail Fashion.
Mm.
Nikamtafuta, bro, tunaweza tukafanya kitu gani? Kuna idea anaitafuta kitu tofauti. Hem, tulia tuone tunafanyaje. Ila sasa baadaye nikafikiria, ilikuwa ni siku ya wanawake, nikafikiria hivi ishawahi kutokea kitu ukashika nguo ukaweka Dhana yoyote ambao wanatumia mama ntilie, na hiyo issue niliongea na mshikaji wangu anaitwa Nelly, tupo tunakula na siku hiyo tulikuwa tumeenda kwa mama ntilie usiku kama saa 6.
Ah, okay.
Kafikiria hivi hatuwezi tukafanya kitu kutoboa vijiko tukaweka kwenye nguo. Akaniambia vijiko tunatoboaje?
Mm. Okay.
Akamwambia kuna kutoboa kwa gesi. Akaniambia kutoboa kwa gesi lazima vionekane uchafu kwa juu. Kwa hiyo Hamu atakubali, kwa sababu Harmonize ni mtu fulani mtata kwenye kazi.
Mm. Ah, okay.
Ukibolonga na kuchana pale pale makavu anakuambia usilete. So mimi nilivyofika pale nilivyotoa ile idea akasema tufanye. Nilivyotoka pale huo usiku ilikuwa kama saa 6. Kaangalia kwenye simu yake nikamwona yupo online mshikaji. Kamtumia voice kabisa. Nikamwambia bro, mimi naona ili tuue. Nitachukua, nitaagiza kitambaa cha leza, nitashona koti lenye mfumo wa leza, alafu niweke vijiko.
Mm.
Kanambia leza gani ambayo utatumia wewe? Tulikuwa tumepanga leza mbili tofauti. Kuna ya mila leza ile inayong'aa, afu na hizi za kawaida.
Mm. Mm.
Kaambia mimi naona itakao fix tutumie ya kawaida. Akasema je, ina idea hiyo?
Okay.
Kaambia ya hiyo ina idea tunaweza ukafanya. Unaweza? Kaambia naweza ndio. Haya nipe bajeti yako. Usiku. Kaambia ngoja ni asubuhi ikifika nitakupa bajeti. Nilipofika asubuhi, kwa sababu nilikuwa na kazi nyingi ofisini, nikampigia. Kuna huyo dada naye ambaye nasaidiana naye sana yupo kwenye timu yangu, nikampigia, anaitwa Koni. Nikamwambia tunaweza tukapata vijiko, kwa sababu vijiko unajua bei set.
Mm. Okay.
Akanitajia bei ya vijiko, nikamwambia vijiko kumbe tunapata. Sasa kwenye upande wa matundu tunafanyeje? Akasema je, kwa nini kwenye upande wa matundu tusitoboe? Tusipeleke kwa mtu wa mashine akatoboa? Kama kwa upande wa mashine bana tutakuwa tumeharibu.
Mm.
Hapa hatuja design.
Okay.
Nilichofanya nikampigia blow hiyo hiyo asubuhi, nikamwambia bana, mimi bajeti yangu ni kiasi fulani. Nilimdanganya kabisa, nikamwambia kiasi, nilimwambia hela kubwa ile, ananiambia sikupi. Kwa sababu nilifikiria.
Mm. Shingapi?
Mimi nilichomwambia mara ya kwanza, nilimwambia bro, material unaonaje, kwa sababu vitambaa vya leza vina bei.
Mm. Mm.
Mita moja kiko chini ya 30,000 mita moja. Tafuta kali yako nikakosa. Kaenda wapi, kuna jamaa alikuwa anamwagizia akakosa. Nikaona huyu ili nimkomoe, nimwambie hela ndefu. Nikamwambia bro, hapo unaonaje unipe milioni 2?
Mm.
Hadi text zipo. Nimwambia unaonaje unipe milioni 2? Akanambia je.
Hapo sasa unamwambia Harmonize.
Namwambia Harmonize ya, nilimtumia text kabisa.
Okay. Okay, sawa.
Unaonaje unipe milioni 2?
Mm.
Akanambia milioni 2? Nikamwambia yeye. Akacheka, akajua masiala. Baadaye ilikuwa kama saa 7 hivi.
Mm.
Kanambia hebu mcheki Chopa.
Mm.
Nikampigia meneja yake. Nilivyompigia akanitumia voice kabisa. Akanambia hiyo milioni 2 sawa. Nikamwambia sasa niongezee moja niagize leza kwa mshikaji, kuna mshikaji wangu huko South. Nikamwambia agize leza.
Okay.
Akanambia wewe ni mtumie voice. Alinitumia voice. Akanambia hiyo voice na ukutumia, mtumie meneja Mchopa. Kwa mimi alivyonitumia ile voice nikamtumia. Nilivyomaliza kumtumia Mchopa akanielekeza kuna manager, assistant manager anaitwa Sam.
Mm. Sam Chaupole au vipi?
Yupo Sam Ngelo ni location.
Ah, okay, sawa. Mm.
Akanambia poa, hiyo hela njoo ofisini uchukue.
Mm.
Nilivyoenda ofisini kuchukua hapo sasa ndo kaona huyu mtu yuko serious. Sasa nikauliza kwani huyu mtu katoa kiasi kikubwa cha hela alafu anataka afanyie nini? Baadaye ndo nakuja kuona kaona alikuwa kuna show alikuwa anafanya. I think ilikuwa kama ni project lakini haijatoka.
Okay. Mm.
Ndo akanipa hiyo hela, nikamtafutia mdada nikampa hela aende kuna nili kununua seti za vijiko kwa sababu mimi nilikuwa busy ofisini, kuna nguo nyingine namtengenezea.
Mm.
Akaenda kuchukua hivyo vijiko, baadaye ndo tunatoboaje? Akasema oya je, hapa cha kufanya tutafute misumari.
Mm. Mm.
Tuanze kugongelea we kile kijiko unavyokiona. Hamna mtu anaweza kuamini. Hata leo lile vazi nikikuletea nikakuwekea hapa. Tumetobolea kijiko mimi na yeye. Seti 4 za vijiko za huma. Vyote ulivyoona pale vigongo vyote tumetumia misumari.
Misumari.
Pam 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 pam. Alafu tukimaliza tunaweka kwenye, ilikuwa ni jiwe fulani hivi safi na nyundo, ukipiga mbumbu kinakaa soft ili asione kimetobolewaje.
Okay. Mm. Ah, okay.
Sasa ndo tukatafuta idea nyingine sasa, kwa sababu leza kulitengeneza lile koti simple, haina nguvu nyingi, kukaa tu kwenye cherehani kutumia dakika kama 15 umalize show. Idea nyingine, je, vijiko hivyo tumetoboa vinakaaje?
Shaona. Tukaingia idea gani? Ningia akaniambia, je, hiyo idea hiyo ndo kanipa kabisa. Yeye alinifungua kwa sababu ngoja nishachoka.
Mm.
Kaniambia, je, hapa sikia cha kufanya, tufanye kitu kimoja. Tukatafute star zile za funguo ambazo watu wanatumia kwenye funguo. Tusiweke pale. Nikamwambia hicho hakiwezekani. Kwa bosi hicho atachukulia simple kwa sababu ni kitu ambacho hata yeye angetaka angeenda Kariakoo akachukua.
Ah, okay.
Ikabidi cha kufanya hiyo idea nimwambie mshikaji ambaye anatumia leza.
Mm.
Hapa tunafanyeje? Kuna vitu ambavyo tunataka ili vishike kwenye hiyo leza.
Mm.
Akanambia da, je, mbona kuna star fulani zipo?
Mm.
Ngoja nikutumie picha kama vipi na zenyewe ziagize kabla ya kitambaa. Alivyonitumia nikasema hapo fresh.
Ah, okay.
Hizo star akanitumia na zenyewe seti, nakumbuka alituma zilikuwa seti 15.
Mm.
Alivyonitumia hizo zina engo yake ya kushika.
Mm.
Ikawa kazi hapo. Kwa hiyo tukaweka vijiko tukamaliza. Tulivyomaliza kutengeneza leza tukaweka vijiko. Hivyo vyote ulivyoona tukaweka kwenye koti tukamaliza.
Mm.
Mmoja kalivaa yule dada nikamvalisha. Luka luka, akiruka vinadondoka.
Ah, okay. Vinadondoka.
Akiruka vinadondoka.
Yeah.
Tunafanyaje hapa? Kaambia hapa je, idea ili visidondoke.
Mm.
Inabidi sasa hapo tutafute idea gani ili vikae.
Okay.
Idea nikaona idea inayofuata ni kuvishonea. Na je, ukivishonea bosi akifungua hivi milioni 3 zake alizotoa nyuzi ziko nje. Ikabidi hiyo leza tuiache. Tuagize leza nyingine tuishone mara mbili, yani ndani na nje.
No.
Kwamba tukishashona tuweke vijiko tuvishonee. Kishamaliza kushonea tuweke na leza ya ndani sasa, ili hata mtu akiliangalia hivi haelewi imeshonwaje. Tulivyomaliza ndo koti likakamilika. Kamilika ilikuwa la mikono mirefu.
Mm.
Kampelekea Harmonize. Kwanza nilivyompelekea hakuamini mwenyewe.
Mm.
Akasema da, je, Amo yeye ana sifa moja.
Mm.
Ukifanya kitu kizuri anakusifia.
Mm.
Ukifanya kibaya anakupiga mawe.
Ah, okay.
So mimi nilivyofika pale hakuongea chochote, yani hakusifu. Yani hakuongea chochote. Labda alichodamea sema, je, leo umenivalisha vijiko. Ila na mimi naona hiyo kweli haidi. Ila baadaye kwa sababu ni mtu ambaye nakaa naye kuna tatu yake anaipenda ya mgongoni.
Mm.
Napenda. Sasa nikafikiria nikamwambia sasa hapa bosi bado sijamaliza, bado kuna kitu nimekisahau.
Mm.
Inabidi hiyo tatu iliyoko mgongoni niweke kwenye koti.
Mm. Kwenye koti, okay.
Hapo tumalize ubunifu, imeisha.
Okay.
Ikabidi nirudishe, nianze tena na nili akili nyingine ya kuchora nyuma ya koti. Kwa ndo safari ya kutengeneza lile koti ikawa hivyo sasa.
Mm. Naona hapa kweli kuna ile tatu yake mgongoni kwenye koti.
Yeah.
Okay, sawa. E bana, hongera sana kwanza first of all.
Asante sana.
Lakini umesema hiki ni kitu ambacho ulikibuni.
Yeah, nimekibuni.
Tukiangalia hapa, jaribu kuangalia hii nguo ambayo alishawahi kuivaa Michael Jackson. Naona ni yenyewe kabisa, sio?
Nguo tofauti.
Hebu itazame, itazame kwanza.
Nguo ina utofauti. Kwa sababu gani? Unajua nini Mido nikwambie kitu?
Hivi nisikilize, nisikilize.
Naam.
Kwa Harmonize hapa naona kuna vijiko, kuna uma pamoja na vile visu vidogo.
Yes.
Nadhani ndo vitu pekee vilivyoko hapa, si ndio hivyo?
Yeah.
Jaribu kuangalia koti la alilowahi kulivaa marehemu Michael Jackson pia.
Ndio.
Naona hapa kuna vijiko, kuna uma pamoja na vile visu vidogo.
Ndio. Uwezi amini Mido, umesikia? Mimi ilo koti niwe mkweli kabisa. Ili koti mimi mwenyewe tushamaliza kutengeneza. Ilo koti ndo tunakuja kuonyeshwa. Kwa sababu na hiyo tulikuwa kwenye show.
Okay.
Alikuwa anatengeneza documentary. Nakuja kuonyeshwa na mshikaji. Je, mbona wewe umetudanganya? Kitu kilichobuni umekitoa kwa Michael Jackson. Na kweli nikiona naona kitu kile ni yani kama vinashabiana, tuseme vinashabiana.
Mm.
Ila mimi nilichojibu nilimjibu kitu kimoja. Kwamba bana duniani kila kitu ambacho yani kitu ambacho kipo kishafanywa.
Okay.
Sijui unanielewa. Lakini ukiliangalia hilo koti lina utofauti.
Naona utofauti wake ni mdogo. Utofauti wake ni nyie mlitumia vijiko na visu vikubwa vikubwa sana. Hapa naona ni vidogo vidogo.
Hujaona utofauti wake pia.
Utofauti wake mwingine ni hivi vilivyoshikilia, sijajua vinaitwa vistar au nini, sijajua. Hivi vilivyoshikilia vijiko.
Yaani hiyo ya Michael Jackson mimi nilivyoangalia kwa makini iko hivi. Hiyo vijiko vyake, yaani huyo aliyeitengeneza hiyo, tuseme kwamba yeye sawa ni mbunifu kwa kuwa katangulia. Lakini yeye alichotengeneza katengeneza simple. Kwa sababu hivyo vijiko ukiviangalia kwa makini, hiyo system yake ya kunasa ni complete na vijiko. Sijui unanielewa? Kwamba hicho kitu kimetoka kiwandani kikiwa complete. Kwa hiyo kazi yake alifika na anabandika. Afu hivyo ukiviangalia kwa makini, hivyo vilivyogandamiziwa hivyo, nyuma yake waga vina star ya kukunjia. Sijui unaelewa. Lakini utofauti wake, hii tuseme kwamba yote ni makoti ya vijiko.
Okay.
Lakini katika utengenezaji ni vitu tofauti, hata wewe mwenyewe unaona. Yeah.
Okay. Nadhani mtazamaji naye pia atakuwa na maoni yake.
Yeah.
So tuwaachie watazamaji tuone wao watakuwa na maoni gani bana. Unaonaje mzigo ambao umetutengenezea Jay ni tofauti na ule wa Michael Jackson? Wanauona hapo nimewawekea au la? Utaniachia maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Tumalizie. Kwa hiyo kwa ujumla mpaka koti hili kukamilika gharama zake ni zile milioni 2 za mwanzo na ile moja iliyokuongezea baadaye.
Ndio.
Kwa hiyo jumla ni milioni 3.
Yeah. Ni milioni 3 yeah.
Gharama ya hili koti ni milioni 3. Jamani, mmesikia?
Yeah.
Nadhani nawe pia huko mitandaoni.
Ndio.
Mitandaoni huko kuna baadhi ya watu wanaongea, kila mtu anaongea lake. Mimi nishawahi kutana na comment za wadau, sio mdau mmoja, za wadau wengi kwamba Harmonize akivaa nguo huwa hapendezi sana kama walivyo wasanii, baadhi ya wasanii ambao wamekuwa wakisifiwa kila siku kwamba wakivaa wanapendeza, wanapendeza, wanapendeza.
Ndio.
Ndio maana hayuko kwenye ile orodha ya mashabiki. Unajua kuna orodha ya mashabiki ya wasanii ambao wakivaa basi wanapendeza. Msanii kama Juma Jux, msanii kama Diamond na wasanii wengine ambao wamekuwa wakisifiwa kwenye upande huo. Wewe kama mbunifu wa mavazi wa Harmonize, komenti hizo waga unazipokeaje kwanza?
Mimi kwanza nikikutana na hiyo comment, kitu kimoja mimi ambacho mimi ninaamini ni kwamba kwenye upande wa mavazi huwezi kuongelea kwamba kwa hiyo utakata.
Mwanangu jibu, jibu haraka tumalize.
Yeah. Unajua
Jibu. Panga tu maneno utajibu.
nipange tu ngoja.
Panga maneno jibu.
Kwangu anasura. Yeah, kwenye upande wa mavazi mimi ninaamini nguo ambazo nyingi anakuwa anavaa Harmonize. Ukija kwanza kulinganisha, ni kwanza ni mtu ambaye ukija kuview sana kwenye profile nanili Insta yake, amna hajawahi kufanya nanili picha yote in style ya fashion zaidi. Kuna moja alifanya bado yuko WCB, I think alitumia background nyeupe. So mimi naweza kumzuia hiyo mwanangu, hiyo utaikata hiyo, tamani hiyo utaikata.
Jibu mwanangu.
Hiyo inakuwa ngumu ndugu yangu.
Jibu faster tunamaliza hii.
Poa. Hiyo si ndio ya mwisho. Alafu umeona kila alichoposti nani lieli.
Nani?
Kuna content kaitoa nani lieli fire kwenye nani lieli.
Elifai. Okay. Jibu.
Yeah. Mimi nikikutana na hilo swali na hizo comment kwamba msanii wangu kwenye mavazi hapendezi. Sometimes waga ninaamini kila mtu ana view yake. Mimi kwa upande wangu nguo anazovaa Harmonize anakuwa yani ni anapendeza, lakini utofauti wake na wengine naweza kusema kwamba ni mtu fulani ambaye hapendi sana kufanya fashion photoshoot. Ni mtu ambaye kitu yani ambaye hapendi kwamba ile nguo, kwa sababu kwa wenzetu mtu mwingine anaingia gharama kwamba anatengeneza project kwamba anaenda kufanya photoshoot ya mavazi, au hata anamtumia hata yani anaweza akabuki outfit ambayo anajua hii ninaenda kuifanyia serious photoshoot, kwamba atapigwa picha itaeditiwa, itaeditiwa, itawekwa makala yote ndio ipostiwe. Lakini mimi kwa ndugu yangu, bosi wangu, ni mtu ambaye yeye nguo hata ikiwa kali Yeye picha zake nyingi unazoona ni za matukio, kwamba katoka sehemu fulani kaenda sehemu fulani au yuko sehemu fulani picha yake. Ila mimi naonaga nguo zake kali tu. Kama hii nimeona imetrend, sijaona msanii ambaye ashawahi kufanya kitu kama hiki. Yeah. So hapo ndo tunakuja kujua ni msanii gani ambaye akivaa anapendeza, au kwa sababu wengi tunaangalia, je, career yetu umeipeleka wapi? Kwa hiki mimi ninaamini
Okay. Nimeona hapa mbunifu mwenzako wa mavazi Elifaya, kuna maoni yake ameyaacha baada ya kuona vazi ambalo wewe umemvalisha Harmonize.
ndio. Yeah.
Kuna mmoja alikuwa na bango hii linasema kwamba kama stylist, idea ya vijiko na uma sio fashion ila ni comedy. Sijui akamaliza kwa kusema hapa tunachekwa. Kenya tunachekwa, kwamba wanatucheka Kenya kule. Idea uliyofanya bana sio fashion bali ni comedy. Alafu kuna post nyingine baada ya kuona kwamba idea hii imetoka kwenye ile vazi ambalo alishawahi kulivaa Michael Jackson marehemu, akapost alafu akacheka pia akasema, oh, kumbe imechukuliwa huko, kweli huu ni ubunifu. Hii kwako ikoje?
Mimi kitu kimoja ambacho mimi napenda kuzungumzia, mimi Elfire namchukulia kama brother wangu. Before hata sijafanya kazi na Harmonize, mimi Elfire nimeanza kumjua sana. Yaani ni mtu ambaye nilikuwa niko naye sana karibu. Yeah. Hadi namba yangu tuna chat, ananiambia leo uko wapi, kuna kitu fulani tufanye, mavazi tunabadilisha. Lakini kwa hili mimi nilitumiwa bango hilo. Nilivyotumiwa bango nilivyoliangalia nikaona da, labda inawezekana ni unaweza kuwa ukute ni upepo au ni ndugu yangu kashawishika kuandika hicho kitu kwa sababu sikuelewa maana yake, lakini mimi naamini haya, mimi kwanza namkubali kwenye kazi zake anazofanya. Ni mtu ambaye pia nishafanya naye kazi, kuna vitu vingi ananisaidia na mimi tunaweza tunasaidiana. Yeye mwenyewe kaona mdogo wake nimefanya nini mle. Yeye mwenyewe akaelewa. Yaani tukiweka mbali utimu, tukaweka kazi, kwa sababu nina imani mimi na mimi sote watu wa ma designers au watu wa stylists tukiungana tunapeleka sisi kitu chetu mbele tu, tunapeleka kazi zetu mbele. Kwa hiyo tukiachana na utimu, yeye mwenyewe kaona kitu gani nimefanya. Nimewapa kidogo heshima ma designer wa Tanzania, kwa sababu nina imani hamna mtu ambaye shai kutrend zaidi ya siku 5 hivi.
I see.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo mimi maoni yake siwezi kuyapinga, labda akaona kitu, ila kuhusu ilo vazi kulitoa kwa Michael Jackson mimi nakanusha, ni uongo. Yeah, ni uongo, hiyo ni idea.
Tuwaachie mashabiki watatuambia idea ni kweli ni ubunifu wa Bwana Jay au mnahisi kuna mahali alipigia chabo.
Yeah.
Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Bye bye till the next time. Jina langu naitwa Middle Simba.